Jina maarufu naitwa Mapigo Saba. Mimi ni msanii wa muda mrefu sana na nimekuwa nikishiriki sherehe za mahakama. Hili zoezi kwa mkoa wa Kigoma limeleta mabadiliko kidogo, na kuna mambo walikuwa wakizungumza, mimi nayasikiliza, mimi si msomi, nayasikiliza, nasema je, haya mambo yatatendeka?
Naam, zoezi la wiki ya sheria katika mahakama kuu kanda mkoani Kigoma limekamilika. Hapa nilipo ndipo ambapo eneo ambalo mkutano huu wa mahakama kuu kanda Kigoma umeweza kufanyikiwa hapa. Kila mwaka huwa tunashuhudia zoezi hili la maadhimisho ya wiki ya sheria katika kila mikoa mbalimbali. Katika mkoa wa Kigoma huwa tukio hili linafanyikia hapa kwenye mahakama kuu ya kanda mkoani Kigoma.
Kitu cha kwanza walizungumzia hivi, kesi ya upelelezi isichukue muda wa miezi 6. Itapofikia tarehe 1 amezidisha miezi 6 na mwezi mmoja, basi hiyo sio kesi, aachiliwe. Niliona kweli mahakamani mtu anaachiliwa imeongezeka siku moja. Hicho kilikuwa kitendo cha kwanza. Kitendo cha pili ilikuwa walizungumzia kuwa kama mtu anakubali kesi, akubali suluhi, itaingia kwenye suluhishi. Nakubaliana hilo swala lilitendeka. Mtu mmoja alikamatwa na gobore, akasema mimi nakubali nimekamatwa na gobore, nilikuwa na risasi kama hizi hazina maana zaidi. Wakasema wakampeleka kwenye baraza la suluhishi na wakamwachia, faini ilikuwa ni ndogo sana.
Tumeweza kuzungumza na wananchi, wametoa maoni mbalimbali juu ya namna wanavyolipokea swala hili la wiki ya sheria. Kila mwaka huwa linaadhimishwa. Wengine wameweza kutoa maoni yao huku wakilaumu serikali kubadilisha baadhi ya sheria, ikiwemo sehemu ambayo sheria inazungumza kwa Kiingereza aliyakuwa mwananchi mwenyewe hajasomea lugha ya Kiingereza. Wameweza kuongea mengi, tumeweza kuongea na wananchi mbalimbali.
Alipokuja waziri hapa, nilimwambia bado ugonjwa upo. Mimi ni Mtanzania, lugha yangu ya kitaifa ni Kiswahili. Sasa naposimama mahakamani unanihoji Kiswahili alafu unanipa hukumu ya Kiingereza. Je, mimi nijiweke wapi? Je, na mimi nikitaka Kichina utanifanya nini? Waziri alilipokea na leo limezungumzwa. Lakini kuna tafifu kidogo imepatikana. Unapokuwa umehukumiwa, Kiingereza wanaandika juu, Kiswahili wanaandika chini. Tofasiri ya yale maneno kunakuwa na nafuu. Ingalau unakuwa na wasiwasi, lakini tofasiri zile zimeandikwa, zipo. Lakini nilikuwa naomba wamuulize mtu elimu yake ni ya namna gani. Kama ni sisi watu wa zamani, leo mimi na miaka 73 nimesoma darasa la 4, Kiingereza kwangu hakinati. Unanihukumu kesi yangu, basi niandikie Kiswahili, sina haki, si lugha ya taifa. Nalo ile walichukulia nguvu. Sio eti mtu akizungumza, basi wewe utachukuliwa ni wafanye tu, lakini mtu lazima useme ukweli ulivyo.
Wameweza kutoa maoni tofauti tofauti juu ya maadhimisho haya ya wiki ya sheria. Katika mkutano huu wa maadhimisho ya wiki ya sheria wameweza kuhudhuria wadau mbalimbali ikiwemo wanafunzi kutoka vyuo tofauti tofauti na shule za sekondari, mawakili pamoja na wanasheria pamoja na taasisi mbalimbali.
Asante. Mimi kwa nafasi yangu kama msaidizi wa kisheria naweza nikaizungumzia kwa kiasi. Tukiangalia kwa mwaka 2024 kama wasaidizi wa kisheria tumekuwa na ushirikiano wa moja kwa moja na timu ya mahakama, kwa sababu wasaidizi wa kisheria tupo kwa ajili ya kutoa ushauri wa kisheria, elimu ya kisheria, lakini pia utatuzi wa migogoro kwa jamii. Na katika kipindi hiki chote cha wiki ya sheria tumekuwa tukiungana moja kwa moja na mahakama katika kuhakikisha kwamba tunakamilisha au tunatekeleza ule uwajibikaji na timu nzima ya mahakama. Tuna mikakati mikubwa sana kuhakikisha kwamba jamii inapata haki yao kwa wakati, hasa kwa yale mashauri yote ambayo yatafikishwa mahakamani. Na sisi kama wasaidizi wa kisheria tunaenda moja kwa moja au tunaenda bega kwa bega na timu ya mahakama katika kuhakikisha kwamba mwananchi anapata haki yake kwa wakati. Tunaamini kabisa kwamba kwa kufanya hivi jamii itapata elimu ya kutosha, lakini pia tunaiomba jamii isiweze kuwa na hofu. Usijione kwamba ni mnyonge katika kutafuta haki yako. Haki ipo na itapatikana. Ni wewe tu kutokukata tamaa, lakini pia uwe unaamini kwa kile ambacho wewe unakipigania.
Pia wananchi wameweza kutolea maoni juu ya swala hili la mahudhurio katika wiki ya sheria ambao huwa yanafanyika kila mwaka, huku wengine wakidai kuwa sio wote wananchi ambao wanashirikishwa katika maadhimisho haya ya wiki ya sheria, na wengine wamesema kuwa inawapaswa kuwa wananchi wote wawe wanashiriki na waweze kuambiwa kuhusiana na wiki ya sheria ili wote waweze kufahamu sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sherehe kama hizi zifanywe kwenye viwanja, kwa mfano Mwanga Center, Kawawa Ujiji, Wananchi wakusanyike wayasikie haya maneno. Sisi tunabaki tuwabishana kwenye kahawa kwa sababu wanabana sheria kama sio ya kufanyia ndani. Kama wanafanya basi we ni tuishi ni sijui sherehe hii ningependa ziwe zifanyike viwanjani, watu wasikie. Kuna mambo tunajifunza. Unapojua sheria kidogo ndio kujua haki yako na ndio maisha yao mazuri.
Wa Tanzania. Hii ni Kanyuka TV. Kikubwa usubscribe, comment, kulike na kushare ili uwe mwanafamilia bora na wa kwanza kupata taarifa zetu. Assalamu alaikum.
Naitwa Moshe Hamisi, ni mkazi wa Bangwe Kamala. Mimi nasikitishwa sana na sheria zetu za nchi ya Tanzania, kwa sababu sheria za nchi ya Tanzania tumekuwa serikali ya nchi ikitufanyia dhulma kubwa sisi wananchi, kutunyang'anya mali zetu, ardhi zetu. Lakini unapoifikisha serikali mahakamani, hata kama inashindwa, hakuna sheria yenye ambayo inawawajibisha wale waweze kunyang'anywa mali zao, waweze kuuza mali zao kwa ajili ya kumaliza tatizo, isipokuwa sheria hizo zimewekwa kwa sisi wananchi maskini, ndio zile ambazo zimewekwa, kwa sababu tunaziona sheria hizi sasa kwa sisi wananchi maskini ni kwamba ni sheria gandamizi. Kwa hiyo namshauri Mheshimiwa Rais Samia ajaribu kuweka muswada wa kisheria bungeni ili serikali nayo inapokuwa inafanya makosa kwa wananchi iwajibike, na hukumu ikitolewa na majaji au mahakimu waweze kukamata mali zao na kuziuza. Lakini isipokuwa hivyo, kama watu uza mali zao, ina maana wananchi hao wanadhulumiwa mali zao, wanadhulumiwa haki zao, kwa sababu tayari serikali inafanya, kwa sababu tayari haina sehemu ya kuweza kuwasukuma. Kwenye ardhi wanatudhulumu, wanazipima zile ardhi ambayo ni mashamba ya asili ya wananchi na kuwamilikisha watu wengine wanaowajua wao. Sasa unapowaandikia barua ambapo tayari serikali ishakuja kutatua ule mgogoro, unaambatanisha, majibu hayatoki, ila wao wanafanya kimabavu, kwa sababu tayari wanatudharau sisi wananchi, kwa sababu hatuna mali ya aina yoyote ya kuweza kuwajibisha popote tunapoweza kwenda.
Tunajipanga kuhakikisha kwamba mashauri yanasikilizwa kwa wakati na yanaisha kwa wakati. Sio tu kuisha kwa wakati, lakini yaishe kwa uamuzi ambao ni uamuzi wa haki, uadilifu na weledi katika utendaji kazi wetu. Kwa hiyo sisi kama mawakili tumejipanga hivyo, na tunaamini na wananchi pia na umma kwa ujumla wamejiandaa hivyo kuhakikisha kwamba tunatumia mahakama hizi zetu ambazo ni mahakama ambazo zimeanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 107, mahakama ambazo ni mahakama huru, kuhakikisha wanakuja kupata haki zao.
Leo hii Wizara ya Ardhi tunaipelekea barua zetu inashindwa kujibu, na wametupa namba za simu kwa niaba ya kuwasiliana nao kwa ajili ya majibu yetu, lakini hawako tayari kuyatuma. Anaingia huyu, anatoka, kesho anakuja mtu mwingine, kesho kutwa hata barua zinakuwa na muda mrefu zinakosa majibu. Kwa hiyo naiomba serikali iweze kuwajibika kwa hilo ili kutenda haki kwa wananchi. Wananchi tunafanyiwa dhulma sana, na wako tayari kutuambia kwamba sasa jamani, kama sisi tumeshindwa kujibu, nendeni mahakamani. Kwa kujua nini? Kwa kujua mahakamani ndiyo sehemu yenye ambayo ya kwenda kutuchinjia, kwa sababu sisi hatuna fedha. Kwa hiyo wao wanatumia fedha zao kwenda kutudhuru katika haki zetu, na ndio maana tuambia twende wapi? Twende mahakamani. Na mahakama zetu kwa kweli zimekuwa ni shida. Zimekuwa ni shida. Tunafanyiwa dhulma wazi wazi na mahakama kupitia mahakimu, majaji wazi wazi, kwa makusudi mazima, kwa sababu ya rushwa. Kwa hiyo naomba sasa mahakama na serikali waweze kuwa makini na kuweza kuleta watu wengine wanaoweza kuwasimamia hawa watu ili waweze kutoa haki kwa usahihi. Lakini
Kupitia kongamano hili una matarajio gani?
kupitia kongamano hili, haya ni maneno yamezungumzwa. Maneno ni maneno, maneno yanakuwa matamu. Sawa, tunachotaka ni utendaji na uwajibikaji. Kwa sababu kuna mtu anaweza akasema katika kadamnasi ya watu, lakini jambo lile likawa si sahihi, amesema tu. Lakini tunachohitaji sisi ni utendaji. Sisi wananchi ndio tunaumia, tunaona wanasema mazuri, lakini ukifika kwenye kesi kinakuja kitu kingine, alafu unaambiwa omba rufaa. Unapoambiwa omba rufaa, wewe mwananchi wa kawaida, pato lako gumu, pato lako gumu. Sasa inakuwaje wewe wakupe gharama ya kuweza kuomba rufaa? Na ninashauri serikali au mahakama iweke nafuu ya gharama ili kila mwananchi awe anamudu Kuweka kesi yake mahakamani.